Serikali inataka Watanzania muishi kama daraja la kwanza, na Mheshimiwa Rais wetu, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, na mimi waliyeniweka hapa kusimamia hii sekta, hamtaona natamani mtu afilisike. Na ndio maana nikigundua unaonewa na kutetea, lakini nikigundua wewe ni mjanja mjanja, na acha sheria ichukue mkondo wake. Na bahati mbaya sana wachimbaji wetu walivyo, siku akitorosha akifanikiwa jioni anaenda kwenye kijua anasema kabisa, anasema wana wapotezea muda, mimi watanikuta wapi? Mwime pale. Mimi aliyenipigia simu broker, wameuziana dhahabu hapa gramu 620, zile gramu 620, haka kajamaa kakatokea kaarabu fulani kakaongeza hela kidogo, muuzaji akaonekana na tamaa, hotelini wakauziana. Walivyouziana, nikakumbuka kesi moja Kenya walipitisha sheria ya kutokunywa mchana pombe. Kwa hiyo akina mama wale wanaouza pombe wakaanzisha utaratibu kule kwenye nyumba yake nyuma kule backyard, wanatengeneza ile pombe, mnakunywa kimya kimya, kwa sababu sijui pombe ina utamu gani, maana unaweka sheria lakini watu watatafuta mbinu. Kwa hiyo kimya kimya. Sasa kimbembe kinakuja wakati wa kulipa bili, unamwambia naomba hela, mlevi ameshalewa, anakuambia hela ya nini? Au nipige kelele kuwa unauza pombe mchana. Wakati ule kulikuwa na, mnakumbuka ule mtandao maarufu Marekani unaitwa WikiLeaks, ulivujisha taarifa. Kwa hiyo wale akasema unataka niwe WikiLeaks. Na aka jamaa baada ya ule mchongo kubuma akawa WikiLeaks. Akanipigia simu bwana Hamadi, akanikuta na siku ile sina kikao na nini, kapokea, halo, habari ya saizi nzuri. Mimi bana naitwa, naomba nilinde usalama wangu na maisha yangu. Ehe, nini? Kuna gramu 600 zimeuzwa, tena niko jimboni. Jimboni na Mwime ni karibu. Ila anakata tu ngwa, nyoni uko wapi dereva? Kahama masaa. Tukafika tukawakuta kweli bwana. Amekuwa mwema kwa sababu dili imetibuka. Je, angeuziwa angenipigia simu? Ninyi mkiweka utaratibu mzuri, kama kuna mahali fulani kuna chimbwa madini, semeni tu kwamba sisi tunaweka kituo kidogo, wachimbaji wachimbe wote huko watukute hapa. Kwa sababu kinacholeta mgogoro ni nyie kwenda kwenye mashimo au kwenye plant au kwenye miaro. Ndio maana tukasema miaro yote isajiliwe. Mwaro ukisajiliwa, dhahabu inayopatikana irekodiwe pale, apewe mtu kavocha. Vocha ile ni ya kumsaidia mchimbaji. Na nikwambie, ukisema tufute vocha, kila mtu akikamatwa atasema nilikuwa naenda sokoni. Hivi mimi nikikukuta hapo hapo barabarani una dhahabu gramu 200 mfukoni, nikakukamata ukaniambia nilikuwa naenda sokoni, haya, nitakujuaje wewe unaenda sokoni na mwingine haendi sokoni? Nawauliza, utamjuaje huyu anaenda sokoni na mwingine haendi sokoni? Utamkamata mtu yuko hotelini pale Morena ana kilo 1 ya dhahabu, umepewa taarifa kuna mhalifu mmoja ana kilo 1 ya dhahabu, unaenda kumkamata ile, unamkamata tu, anakuambia mimi nilikuwa naenda sokoni. Ndio tukaweka utaratibu ili tuhakikishe kwamba kila mtu anakuwa responsible. Tukatengeneza utaratibu wa kavocha, mtu anapotembea kutoka kule awe na madini, ukikamatwa mwambie mtu haka hapa. Tukaanzisha na message. Hamjui application ile message, huhitaji vocha, andika message, short code unatuma, ukituma unabaki na message yako. Mtu akikukamata mwambie nimesha declare ninayo iko hapa. Itusaidie wote jamani, hakuna mahali watu wanaishi bila utaratibu.